Sherehe za Jamhuri katika uga wa Nyayo. Mwaka huu Wakenya wakitakiwa kuungana katika ubunifu na kuimarika kiteknolojia. Viongozi mbalimbali katika nyanja za teknolojia wakiwemo kutoka Meta yenye mitandao tanzu ya WhatsApp, Instagram na Facebook wakijumuika hapa. Rais akiahidi ushirikiano nao katika kubuni nafasi za ajira kupitia mitandao hiyo.
Kenya is a country of great opportunity, especially in the tech space. And we deliberately chose that this Jamhuri is going to be about innovation and is going to be about technology.
Rais akielezea uwezekano wa kubuniwa nafasi milioni 1 kupitia mtandao.
Among the Innovation Week's champions are the winners of 2022 Hult Prize Eco Banner from St. Paul's University, who employed the concept of green and circular economy to produce biodegradable sanitary pads from banana fiber.
Katika kufanikisha hili, Rais ameahidi kilomita 100,000 za mtandao wa internet kote nchini, mradi ambao utasaidia vilevile kuwasilisha huduma za serikali kupitia teknolojia.
We have decided that we are going to have a 100,000 kilometer super highway that is going to be built to enable internet access our homes, our cities, our towns, and every part of the Republic of Kenya.
Baadhi ya wanafunzi waliofuzu kutoka Google Hustle Academy wakielezea ubora wa teknolojia katika kufikia soko la biashara zao na pia kubuni nafasi za ajira.
As an entrepreneur, such skills are good. You'll learn how to manage your business and how to run a business and how to get investors and also funding for your business.
You are able to get a chance for yourself and create something meaningful for your life. So I'd advise everyone out there to apply, apply. When you get a chance, you'll be able to go far.
Tatizo la uhaba wa ajira limekuwa kama donda ndugu ndwele haswa usiosikia dawa, ila sasa huenda likawa limepata suluhu ya kudumu endapo Wakenya hasa vijana watakumbatia teknolojia, na la msingi zaidi endapo waliokaa pale juu hii leo wakiongozwa na Rais William Ruto watatimiza ahadi zao. Majibu Kitsao, runinga ya K24 katika uga wa Nyayo, Nairobi.